Vipi unajinyosha?
Nampigia saruti injinia, rais wa Yanga Africa, rais anayefanya mazuri, rais aliyeshusha timu zote za ligi, mwenye akili timamu, akili moja ya injinia sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Nguu moja wazizikiwa kushoto Simba nzima. Injinia! Ndugu mwandishi wa habari, hivi ni vitunguu.
Bwana, mimi kwanza naomba tuanze namna ulivyovaa vitunguu, bamia, miwa, umeanzaje yani inakuwaje?
Yaani inamaanisha kwamba Arnold Schwarzenegger washabiki wa Simba wanapigwa risasi.
Unamaanisha
Huu mua ni bunduki, mashini gani? Hivi vitunguu ndio ile vibomu vidogo vidogo. Alafu hizi bamia hizi ndio risasi. Vimweka vya mipira nje ya uwanja, watu wanataka wachekecheke wafurahi.
Sasa hizi bamia yani maana yake nini? Alafu hivi vitunguu maana yake nini?
Hivi ni vile vibomu vya kurusha. Alafu hizi bamia ndio risasi zile za nyororo. Zile za nyororo zile za Arnold Schwarzenegger anawekaga hapa kwenye kigimbi.
Inaenda kushinda kufunga magoli mangapi? Yani kuipoa magoli mangapi unapoitazama?
Mimi bwana, tukiongea huku serious, kikosi cha Simba mchezaji mzuri ni Kibu Dennis peke yake. Waliobaki wote
Maana yako namuogopa Kibu Denis akianza leo.
tarehe 16 aliniweka.
Ali?
Aliniweka tarehe 16 miezi iliyopita.
Na leo namuogopa.
Hawezi kunifunga. Hawezi tena Kibu Dennis kunifunga.
Sasa yani hawezi kufunga wakati shamuogopa.
No, Kibu Dennis alinifunga kweli. Na Kibu Dennis tushafanya mambo yetu, sitaki kuongea yapi. Nje ya uwanja, nje ya uwanja watu tushampiga vitu.
Ushafanya?
Hawezi Kibu Dennis, hana ujanja tena. Mimi namuogopa Ihefu peke yake.
Nani?
Ihefu mwaka msimu huu namuogopa na msimu ulioisha.
Na mtani wako vipi sasa inakuwaje yani?
Simba ni sasa kama unapigana katoto kadogo kati ya Mayweather na Mfaume Mfaume, wakipigana wakatoka suruhu, wewe utamuogopa nani?
Yaani sababu ya kuogopa Ihefu na kutokuogopa Simba yani ni hebu tupe siri hapo nyuma wewe na Ihefu.
Mimi nakwambia hivi, Ihefu alinifunga tena kanifunga tena kanipiga magoli mawili akachomoa. Simba hajawahi kuchomoa magoli mawili.
Na mara nyingi Yesu akitufunga tunaenda fainali sisi.
Hana hiyo chochote kile. Sio kama nielewa hapo.
Tunaenda fainali.
Ila nataka nitoe wito kwa watu wa Yanga wote, ni mwanzo na ni mwisho. Ihefu hata nifunga tena mpaka Yesu anashuka. Hiyo ndio imetoka. Simba mpaka anachukua ubingwa ndani. Maizumu mchekeshaji afikisha miaka 70. Nina engineer, nina GSM. Wamekaa jukwaani kabisa, Simba anifunge. Natoa hadi.
Bana, nimekuja hapa nikasikia unamuimba Engineer S, Engineer S, yani hapa katikati kuna nini kilichofanya mpaka umuimbe kamanda?
Unajua da Yanga Africa kufungwa na Ihefu walibahatisha. Sio kama umenielewa, ngao ya hisani Simba alitumia ndumba nikamwacha. Ndio maana kocha wa da Yanga Africa alikuja kuangalia timu ya Ihefu, huyu alipitia wapi? Kaishajua kwamba hivi na hivi na hivi anatumia utawili. Sasa nataka niongee ukweli.
Kwa leo ndio umeamua kushusha na mvua kabisa.
Nakwambia hivi, Simba akinifunga, washabiki wa Simba wote naomba hiki kidole cha shahada kikatwe, serikali isingilie na Mungu asiwape dhambi. Nina uhakika kidume engineer rais wa Yanga tunashinda hii mechi.
Kwamba shinda. Goli ngapi hiyo dada?
Yaani mguu mmoja uzizikiwa kushoto, Simba nzima anafunga goli nili ni moja ambao mnavyotuona hapa tawi letu la Manzese, sitaki kulitaja timu gani. Tumechanga kila mtu laki mbili mbili. Tumemtoa mtu kutoka Nigeria, katulaza makaburini utupu wiki mbili. Mkia wa ngome tunazungukiwa hivi. Katuambia goli nili na kategua mabomu yao. Simba na Yanga mipira
Ngoja kwanza, mabomu alikuwa ametegea wapi? Mabomu alikuwa ametegea wapi?
walitegea kwenye kichwa cha kondoo, ndio Simba walipotegea. Na sisi
Wewe unashuhudia kondo akitokea ndani ya uwanjani.
tumeshamaliza hii mechi, ishachezwa. Yaani washabiki wa Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo, saa mbili mkajifuche machozi. Washabiki wa Yanga chukueni hela nene kakaa kwenye baa agiza bia. Tunafunga. Yani nyeshe mvua. Eti ndio wiki nzima mvua. Wala oya, no. Unafungwa mediali utalia. Nilikuwa naiomba. Nataka niongee ukweli. Kibu Dennis. Kibu Dennis ndio mchezaji mzuri. Kibu Dennis ukipata bahati ya kufunga Yanga, ukaona goli hapo nafunga, na kushauri piga pembeni. Kibu Dennis hata ukipewa penalty, piga pembeni. Yanga na watu wana roho mbaya Kibu Dennis. Kibu Dennis utarogwa. Usifunge Yanga ukitaka maisha yako yawe mazuri. Kibu Dennis mimi mwenyewe nakwendea kwa wataalamu. Jina la mama yake Kibu Dennis ulioipata kina arogeki.
Ame?
Chama arogeki. Onana ndo tumemweza. Manula tumempiga, tumehangaika mpaka mganga analomea mpaka mpate kitovu chake.
Chama Rogeki.
Tumeshindwa kumharibu haribu huyu.
Na leo kuna taarifa za chini chini kwamba Chama anaweka goli mbili.
No, hawezi kufunga. Hawezi, maruerue tayari. Huyo ni mzee. Mtu mbona hasira naye kidogo? Kibu Dennis. Huyu Kibu Dennis nishamwambia kwa Mungu, naomba avunjike mguu kabisa.
Mechi ikiisha Mungu amrudishie mguu wake.
Bana, kwenye mechi mbili ambazo mmekutana kwa nyakati tofauti hamjapata ushindi. Leo mnakwenda kucheza kule. Nafasi yako unaiona kufungwa mara tatu tena?
No, Simba hawezi kunifunga mara tatu. Kupoteza kwa EF mpaka Simba anapata point. Simba hawezi kukaa kileleni na vitu vitatu. Azam anamfunga, KMC anamfunga. Ni hapa tuliocheza naye finali hapa nani Kage nani Mtibwa anamfunga. Sio kama umenielewa hapo?
Nakuelewa.
Subiri basi nakwambieni ukweli. Narudieni tena. Simba kama Simba, wachezaji wadogo wadogo au vichezo vitoto vitoto vinaokufia robo robo. Robo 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 tumeheshimu na robo. Da Yanga Afrika moja kwa moja mpaka finali. Kwenye klabu nani shirikishi. Simba anapigwa na Orlando penalty. Sasa Simba timu. Simba timu ndugu yangu.
Bana, mimi kabla tunamaliza, hebu tuonyeshe mfano ndipo sasa. Aziz Ki amefunga goli hapo, unashangiliaje pale uwanjani? Hebu tusaidie kidogo hapo, akifunga goli. Unashangiliaje? Tupe mfano hapo kidogo.
Tete. Mimi ndo Baraka Mpenja. Anapiga Aucho, Aucho anampigia Aziz Ki, Aziz Ki kanzu la kwanza, kanzu la pili Aziz Ki, la tatu linaonyesha mguu. Mama yo. Ni mdo wa shetani wa Yanga kushangilia. Hey!
Naelewa hiyo.
Hey! Na mali
Hapo ngapi hapo sasa, dakika ngapi?
Hiyo ni dakika ya 80 ndo goli inaingizwa la da Yanga Afrika. Tunamaliza kila kitu. Mwenyezi Mungu aliye mbingu na ardhi, kuomba viumbe vyote. Naomba Simba ishuke daraja kabisa, isiwepo, iondoke duniani. Starehe iliyobaki kwa wana Yanga ni kuona Simba anagaragazwa, ndo starehe kubwa. Mimi kuokota milioni 200 na Simba kufungwa milioni 200 sifurahi, lakini Simba akifungwa mimi nilikuwa sina kifua, nilikuwa kembamba, lakini Simba kupoteza poteza hapo kisha kiume tumenenepa mpaka injinia kanenepa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Baada ya game nitakutafuta. Tuone kama utakuwa
Wana Yanga huyu mtu anakufa, medali unafungwa.